Sasa unguli kwa kwako.
Ah, ndio.
Ah, unajua nimetokea hospitali. Nikaona nije nyumbani kwako ili nikufikishie taarifa ya hospitali, lakini pia kuna shida kidogo.
Vipi, unaumwa?
Ah, sio mimi, shemeji yako bwana. Nimempeleka hospitali jana.
Ah, yule mpenzi wako?
Eh.
Eh, ndio.
Nimempeleka hospitali. Sasa katika ile tatizo lake lile kidogo kuna tatizo kidogo inabidi afanyiwe operation.
Operation?
Eh. Sasa nimejipiga piga, nimefanikiwa kupata pesa lakini nimepungukiwa na shilingi 30,000 tu. Niko hapa nikucheki brother ili uweze kunisaidia katika hili.
Kwa hiyo ina maana huu ni uzazi wake wa kwanza eh?
Eh, ndio uzazi wake wa kwanza kaka.
Ah, ndio maana. Sasa na wewe kwa nini hujaniambia mimi tangia mwanzoni? Kwa nini hujaniambia mapema ili tuende wote hospitali?
Kaka, jana ilitokea ghafla tu ndio maana nikachukua gari nikamwaisha hospitali haraka.
Ah, lakini sio mbaya. Sasa haina shida. Mimi nitakutumia 45,000 ili upate na ya kutolea wasikukatekate. Unaona?
Haina shida kaka.
Ngoja kwanza. Namba yako si ile ile?
Ah, inapokea ile ile.
Inapokea ile?
Inapokea.
Sawa. Ah, hebu ngoja kwanza. Kuna kitu hapa nimekumbuka. Unajua mke wangu aliniambia kwamba leo anataka kwenda saluni. Unaona? Sasa hapa mimi nina hela. Unaona? Lakini sasa hii hela hii kama nitakugea wewe, manake mke wangu kule atafeli kwenda saluni. Yaani atafeli kabisa. Sasa cha kufanya hapa, wewe vuta subira, mimi niende nyumbani nikaangalie kama kaenda saluni au hajaenda. Unaona bwana? Kama ameshaenda saluni, basi hela mimi nitakutumia tu ndugu yangu. Unaona? Lakini kama hajaenda, itabidi hela nimgee yeye ili awahi kwenda saluni.
Brother, kweli una akili sawa sawa katika kichwa chako?
Kwani tatizo nini?
Brother, mimi mke wangu anaumwa, yuko hospitali anatakiwa operation. 30,000 tu ndio imepungua. Unakuja unaniambia habari za mke wako kumpeleka saluni. Kweli saluni na afya ya mtu, uhai wake, bora uko wapi kaka?
Unajua wewe hujanielewa kitu. Mimi sio kwamba nimekataa kukugea, nitakugea. Unaona? Lakini kwanza ngoja kwanza nihakikishe kwamba mke wangu kaenda saluni na kapendeza. Nikikugea wewe hapa sasa hivi mke wangu je anafeli kwenda saluni, atakuwa haendi. Nikikugea hii hela sasa hivi. No, ndio maana mimi nataka niende kwanza nikaangalie kaenda saluni au hajaenda.
Kwa brother, mke wangu mimi afe, wako wewe apendeze. Eh? Brother, mimi mdogo wako wewe ndio kunisaidia mimi. Kwamba nige tumsaidie huyu wa kwangu mimi ambaye yake ni afya, sio kupendeza brother. Kwa kweli ni kupendeza, kupendeza kupo tu kaka.
Sasa Shuza mdogo wangu, ndio maana nakwambiaga wewe akili zako bado hazijakomaa. Sasa hapo kuna shida gani? Kuna shida gani hapo?
Shida ipo. Huu ni uhai, huku ni urembo kaka.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua Shuza, unatakiwa wewe uelewe kwamba sisi ni wanaume na tunatakiwa tuwapambanie hawa tunaowapenda, wapendwa wetu, wapenzi wetu, wake zetu, tuwapambanie. Unaona? Angalia wewe unapambania afya ya mpenzi wako na mimi napambania urembo wa mke wangu. Sasa kuna shida gani? Wewe unampambania wa kwako na mimi nampambania wa kwangu. Kuna shida hapo Shuza?
Brother, uko sawa. Yaani hauko sawa. Katika hili kaka hauko sawa kabisa. Wewe uwezekani, yani kaka ule ni uhai wake unajua eh? Maisha yake yale sio kupendeza.
Ni uhai wake, lakini na huu unaozungumza mimi ni urembo wake, urembo wa mke wangu. Wewe unapambania uhai wa mpenzi wako na mimi napambania urembo wa mke wangu. Kuna shida hapo Shuza? Shuza, kuna shida hapo?
Mimi bwana nisingekuwa na ndugu kama wewe. Haki ya Mungu. Wewe nisingekuwa na ndugu kama wewe. Wewe sio ndugu. Kabisa huko sawa.
Wewe unashindwa kunielewa tu, unashindwa kunielewa. Unaona? Wewe unashindwa kunielewa. Wewe mpambania wa kwako na mimi ni mpambania wa kwangu. Unaona bwana? Yule unampenda, si ndio maana unampambania? Tena unamuonesha upendo. Unafikiri hata naye anajionaje? Sasa furahi. Na mimi pia ninampambania mke wangu, namuonesha upendo, apendeze. Eh? Unafikiri ataonaje? Si atafurahi. Si atafurahi kuona mimi mumewe nampambania. Eh? Wewe mpambania kwako na mimi nimpambania kwangu. Kuna shida gani hapo Shuza? Kitu gani ambacho wewe unashindwa kabisa kukielewa Shuza? Kila siku tukikutana sisi ugomvi ugomvi, kugombana gombana tu. Vitu vingine utakuwa uelewe. Vitu vingine simple tu hivi.
Mume wangu, unajua siku hizi unanilisha sana kuku. Yaani ninakula kuku mpaka nimekinai. Yaani hapa nilipo, yaani mpaka nikiwaona hivi. Sitaki.
Kwa hiyo mke wangu unataka kuniambia kwamba yani kuku umewakinai sasa hivi?
Yaani nakwambia hivi, hata mtu ale hapo unikute hata mate kunitoka.
I see.
Unajua nini mke wangu? Yaani mimi nataka nikulishe wewe kuku. Yaani ule kuku wewe, yaani mpaka unawili, unenepe.
Hapa yenyewe inaitwa chibonge huko. Chibonge, chibonge, aka sitaki tena.
Ndio maana ni mimi kila siku nakuletea kuku mke wangu, kila siku. Na kesho nataka nikuletee bonge la jogoo jeupe.
Hebu tuachane kwanza na masuala ya kuku. Mume wangu bwana umezidi. Wewe kila siku unanunulia chupi moja tu ya pinki, rangi hiyo hiyo moja tu. Mwisho wa siku watu wataona kama vile mimi navaa chupi moja ya pinki.
Watu watajua kama wewe unavaa chupi moja?
Hamna mume wangu, simaanishi hivyo watu.
Watu gani sasa?
Sio hivyo mume wangu. Sijamaanisha watu. Sisi wanawake tuna tabia ya kulingishana vitu ambavyo mume wako anakununulia. Ehe. Kwa hiyo unakuta labda muda mwingine tukinunua kitu, mume wangu kanunulia kitu fulani. Sasa wenzangu, mashoga zangu wanasema wewe kila siku mume wako anakununulia chupi kweli au chupi hiyo hiyo moja kwa sababu ya rangi.
Kwa maana hiyo huwaga mnaoneshana mpaka chupi, mnalingishana mpaka chupi nyinyi watoto wa kike.
Ndio, kila kitu. Kwa hiyo nataka unibadilishie rangi, sio kila siku rangi moja bwana.
Ah, kweli. Afu unajua hiyo kweli. Mimi bwana huwaga napenda sana rangi ya pinki. Ndio maana chupi zote ninazokununulia za pinki, za pinki, za pinki. Kuna ile chupi nyingine ile ambayo imekatika sijui plastiki ile. Ukivaa unakuwa kama vile umevaa singlet ile. Unakumbuka ile?
Sitaki bwana.
Sasa acha ile. Kuna ile nyingine iliyotoboka ile. Juzi nilikuwa nakufulia nikaiona imetoboka. Sijui unapigaga misamba wewe.
Ndio.
Ile pia ya pinki. Unaona? Kwa hiyo kwa vyovyote rafiki zako wakiona pinki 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 wanajua chupi moja. Kumbe ziko nyingi. Sasa nitakubadilishia rangi. Nitakununulia ya blue.
Sio blue peke yake. Nataka blue, nataka nyeupe, nataka nyekundu, rangi zote mume wangu.
Ah, yani sio mchanganyiko tofauti tofauti.
Ili nikiwaonyesha wajue kwamba mume wangu mimi ananihudumia, sijihudumii mwenyewe.
Ah. Hiyo imeisha, imeisha hiyo. Imeisha. Sasa leo utakunywa chai au nataka nikuchemshie chai?
Hamna, mimi nitakunywa tu soda.
Soda? Ah, unywe chai? Baridi sasa hivi.
Kasi ni chai, ila baadaye nataka unikande, unifanyie massage kama kawaida yako.
Nitakukanda kama unga ngano leo.
Yaani Kasongo, lile swala lako uloniomba lile, sijui unanipenda, nishakukubalia Kasongo. Hasa yani nataka unipe mapenzi moto moto, yani kuliko unampa yale mkeo, nataka unipe mara mbili yake Kasongo jamani.
Sasa usichokijua wewe, yani yule mimi nampa theluthi ya mapenzi yangu, yani theluthi hata robo haijafika.
Ah, Kasongo.
Na mapenzi yote yalobaki, sio kukupa tu, na kumwagia yote mwa. Sasa mimi yule nampenda yule. Yule mke wangu? Mimi nampenda yule.
Umpendi?
Mapenzi gani sasa ninayompa?
Jamani Kasongo.
Mimi nataka wewe nikupe mapenzi, mapenzi kweli kweli, yani mapenzi mubashara, mapenzi yenyewe. Ah, yule mimi nampenda yule.
We.
Sinamwachia tu pale.
Yaani nakupenda Kasongo, I love you.
Jamani mimi napendwa.
Nasikia ni raha. Kasongo, mimi nataka nikipita mtaani watu waseme jamani, Batuli mbona kanenepa, mume wake anampa nini? Kumbe sio mume wangu, ninapewa mapenzi ya Kasongo. Jamani. Mungu nipe mie. Nini?
Keshakupa. Gari keshakupa mimi wa kwako nichukue wote, yani mimi wa kwako wote, usinibakishe.
Kwa kuwa ushanikubalia na sisi ni wapenzi kuanzia sasa hivi.
Ndio.
Nataka nikuvulie hii sidili yangu, unaona? Hapa hapa sasa hivi ukani.
Ngoja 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 kwanza. Yaani unataka kunivulia sidiria unipe ninyonye au?
So hivyo Kasongo, mbona una haraka?
Hapa hadharani bwana, hapa hadharani. Sasa unataka kuninyonyesha hapa hadharani au ndio umezidiwa?
Nisikilize. Kasongo, nisikilize. Nataka nivue hii sidiria hii na hapa. Alafu nikupe
Ngoja kwanza. Sasa unanipaje mimi ninyonye hapa bwana?
Sikupi unyonye bwana Kasongo, na Yesu nisikilize, usicheke.
Jamani mimi napendwa.
Nisikilize basi.
Haya,
Nataka nivue, alafu nikupe ukanifulie. Yaani naenda unanifulia unaniletea iwe imeng'aa, nishaanza kuvua. Uwe imeng'aa Kasongo, lete imeng'aa sawa baby. Yaani kisha imeng'aa, umesikia?
Hebu ngoja kwanza, unasemaje wewe? Wewe mpumbavu. Umeniambiaje? Wewe mpumbavu ulikuwa unaongea hapa mwenyewe ulikuwa unajisikia? Unaniambiaje mimi?
Kasongo.
Yaani mimi unigee hicho kisidiria chako hicho kichafu chafu mimi nikakufulie. Mimi ni asubuhi wako.
Jamani Kasongo.
Nakuuliza mimi asubuhi wako?
Hapana Kasongo, mimi nikajua tushakuwa wapenzi jamani Kasongo.
Sasa wapenzi ndo nikakufulia sidiria yako. Wapenzi nikakufulia sidiria yako kweli?
Mbona mke wako unamfulia? Mimi si umesema unanipa zaidi ya mkeo.
Hivyo wewe una akili kweli wewe?
Una wazazi wewe?
Kasongo.
Umefunzwa wewe? Hivi umezaliwa umetapikwa wewe?
Sasa niko
Maadili ya wapi hayo? Yaani kabisa wewe unaniambia mimi nikakufulia sidiria yako. Una akili wewe? Jiangalie wewe, nitakutandika makofi, yaani nitakunyuka, nitakukong'ota mimi wewe.
Kumbe ndio upo hivyo.
Kenge wa blue wewe. Mimi nikakufulia wewe sidiria? Pumbavu.
Yaani nataka leo kinaga ubaga uniambie, unielezee ndani, yani kiundani. Mimi si shoga yako?
Ndio shoga yangu.
Mimi si udugu wako?
Tena udugu haswa.
Nataka shoga yangu uniambie, umemfanyaje mume wako? Yaani umemtengenezaje mpaka anakuwa vile kama bwege? Ukimwambia mume wangu nifulie, yani umemfanyaje mumeo? Niambie.
Sasa wewe Batuli, ambacho hujaelewa siku nilikwambia kitu gani? Si nimekuambia mimi Kasongo mapenzi tu na huruma zangu basi, hamna chengine.
Kwa hiyo huruma kwamba unamnyenyekeaga mimi mume wangu na kwa huruma vipi? Mbona kwa wanawake wengine hafanyi hivyo?
Una tatizo?
Eti mapenzi na huruma. Kwani huko kwa wengine haoneshiwi huruma? Eh? Kwa ajili gani kwa wengine hafanyi hivyo? Kwako tu ndo afanye. Kwa nini wengine asiwafanyie hivyo? Kwa nini wengine awafulia, awapikia, waoshe vyombo, awapelekee maji chooni? Kwa nini wewe? Wewe umemfanyaje?
Kwanza unasema kwa wanawake wengine. Mume wangu mimi hapa kwa wanawake wengine, au unamaanisha waume wengine kwa wanawake wengine? Maana sijakuelewa kauli yako.
Mume wako kwa wanawake wengine hawi mnyenyekevu hivyo, anakupa mkali, kwa nini kwako?
Kwa hiyo ina maana mimi mume wangu Kasongo ana wanawake wengine huko nje, sina maana yake?
Hamna, yani sijamaanisha hivyo.
Umemaanisha nini?
Yaani nimemaanisha hivi, kwa majirani huko nimezisikia za chini chini. Mume wako majirani zake wa kike anawaongelesha kwa ukali, na ukikaa vibaya unapigwa kofi. Kwa nini kwako wewe kwa upole?
Yaani Batuli usinifurahishe bwana. Sasa yeye mume wangu mimi kwa wanawake wengine anawanyenyekea, anawapenda, inahusu wake zake hao.
Kwa hiyo hujamfanya kitu?
Sijamfanya chochote.
Wewe una kitu unanificha. Mimi si rafiki yako wewe. Kwa hiyo unanificha mimi mambo yako siku hizi. Mimi mambo yangu nakwambia yako unanificha, si ndio?
Wewe Batuli uko sawa wewe?
Kwa mimi hapa nachekesha. Yaani ninaonekana sina akili kichwani. Unaniambia mimi nipo sawa. Sharifa ananiambia mimi, kwa hiyo mimi naona sina akili.
Wewe, yote ni kwa sababu ya mume wangu au kuna jengine? Ni Kasongo huyu huyo.
Ah, wewe baki nayo moyoni. Sio nataka ufaidi mwenyewe faidi.
Wewe Batuli. Wewe.
Dada. Ndio nimekuja kukusikiliza. Maana ulinipigia simu kaniambia nije. Tena umenipigia ni mbio mbio mpaka nimestuka. Kulikoni?
Yaani wewe kaka wewe acha tu. Nimekupigia tu ili nikushukuru. Maana nimemshukuru wifi. Nimeona nije tu nikushukuru na wewe.
Ndio.
Maana alichonifanyia wifi ni kikubwa kakaangu. Juzi nilikuwa nakupigia simu. Ukaa haupatikani.
Ah, sasa ngoja. Hii simu ina matatizo. Yaani simu itaingia juzi ilikuwa na shida sana hii. Lakini sasa hivi nimerekebisha vizuri.
Arekebisha bwana na wewe kaka. Mtu una hela lakini simu kimeo. Mwanangu amerudishwa shule. Tunadaiwa laki hizi 5. Ndani nina laki 4. Nakaa nawaza hii laki nitaipata wapi? Nikasema hapana, mimi nina kaka bwana.
Ndio.
Ndio nikachukua simu nikaanza kukupigia. Nakupigia hupatikani. Piga na wewe hupatikani. Ah, nikapata mawazo. Kwa nini nisimpigie wifi?
Ndio.
Inawezekana wako wote, atampa tu simu nitaongea naye. Simu kwa wifi. Wifi kapokea. Alipopokea nikamuuliza kaka yupo? Akaniambia hayupo. Akaniuliza wifi yangu, kwani shida nini? Nikamwambia wifi, nikwambie wewe utanisaidia? Akaniambia wewe niambie wifi yangu, mimi sina shida. Ikabidi nimuelezee. Wifi mwenzio ndani nina laki 4, nadaiwa laki 5 shule. Nilikuwa nampigia kaka anigeie hiyo laki 1 tu, mimi nitamlipa. Akaniambia wala usiwaze wifi yangu, mimi laki 1 nitakupa. Kaka yako ndio mimi, mimi ndio kaka yako, nitaachaje kukupa wifi yangu? Kwanza nikatulia kwanza kama dakika 5. Namba gani? Nikamuelezea jina nikampa. Imeingia mwenzangu laki 1.
Yaani mke wangu mimi wifi yako yeye akakutumia laki 1
na 5,000 ya kutolea.
Unajua dadangu sichokijua.
Watu wengi wanamsema vibaya sana mke wangu. Oh, sijui kamloga, kamuinamisha, sijui nini, sijui nini. Watu hawajui tu. Mke wangu mimi ana roho nzuri sana na ndio maana mimi nampenda. Anawajali ndugu zangu, anawahurumia ndugu zangu, ananijali mimi, ananihurumia mimi. Kwa nini mimi nisimpende mwanamke wa hivyo? Kwa nini nisimpende? Sasa nikimpenda watu, oh, fala yule kalogwa, anaosha vyombo, anakuna nazi, sijui anamfulia mkeo nguo zake. Mapenzi, mapenzi. Mwanamke ananipenda mimi yule na anawapenda ndugu zangu.
Yaani kaka ninachokushauri. Yaani kuanzia leo hata mimi mwenyewe nilikuwa nipo kwenye huo mkumbo lakini nimeshajitoa. Mpende mkeo. Yaani mpende mkeo, yaani mpende, mfulie. Tena kwanza mimi nikisikia mtu anamsema vibaya na mimi ndo nitakuwa mmoja hapo kumtetea wifi. Sijaamini, yani sijaamini. Aise, Mungu amjalie wifi yangu. Amjalie, ampe moyo huo huo.
Alafu sasa mwanamke msiri yule, unajua mimi hajaniambia. Hajaniambia mimi.
Hata hajakwambia.
Basi hivyo anataka kwenda kunifanyia surprise. Mimi sasa sinamjua yule.
Basi ukifika usimuulize. Usimuulize, we mwache akufanyia surprise, usimuulize ataniona sasa mimi mbea.
Ah, haina shida bwana. Mke wangu bwana mimi ana roho nzuri sana kwa kweli. Ana roho nzuri kweli kweli yule mwanamke. Mimi sijakutana na mwanamke kama yule. Mimi nakwambiaje? Nakwambiaje? Yule mke wangu hata kama akifa, mimi sitokuja kuoa tena. Kwa sababu sitopata mwanamke kama yule mimi. Nitampatia wapi?
Ah, kaka na wewe maneno gani hayo? Maneno gani?
Sasa mimi ngoja niwahi zangu bwana. Nataka niingie hapo kwa nani, kwa huyu jamaa wangu Lameck Kanumba hapo. Sasa hivi anaumwa umwa kidogo. Unajua?
Sawa, basi
Ngoja nikamwangalia hapo. Wamemfanyia operation ya ngiri juzi.
Alikuwa na ngiri.
Alikuwa na ngiri Lameck Kanumba.
Mpe pole.
Haina shida. Kwa hiyo tumemfanyia operation, nataka nikamwangalia hapo.
Basi sawa, we nenda, we mpe pole.
Ah, haina shida.
Ila mwambie wifi. Ah, Mungu ambariki.
Haya bwana, sasa sister, utawasalimia ndani huko.
Haina shida.
Haya.
Kaka.
Karibu ndugu wangu.
Asante kipenzi changu. Mnaendeleaje hapa nyumbani?
Sisi tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Shoga yangu mimi nina shida. Shida yangu kubwa ni kuhusu masuala ya biashara yangu kule. Unajua na biashara nyingi. Sasa kuna biashara nimefungua mpya ya masuala ya vyombo. Umeona eh? Lakini mwanzo nilipofungua ilikuwa inaenda tu vizuri. Mara ghafla wateja mwenzangu sasa hivi sina. Si wa kwenye simu wala wanaopita. Naweza nikakata miezi miwili sijauza. Kichwa kinawaka moto hapa nilipo.
Do. Pole sana.
Ndio hivyo. Kwa nimefikiria nikasema hata kama ndo uchumi wa tabu lakini imezidi. Vyombo vyangu vizuri. Nikawaza nikasema hapana, hapa niende kwa udugu wangu bondeni kwako shoga yangu. Najua wewe unajua wataalamu wengi. Nataka unitafutie mtaalamu kwa sababu ya masuala ya biashara, anisaidie masuala yangu ya pale ya biashara. Biashara iende vizuri, si unaelewa tena.
Shoga yangu, kwa hilo ndo wasiwasi. Hapa umefika. Hapa kwangu umefika. Kuna mtaalamu wangu huyu mmoja anaitwa Kaniki huyo. Kaniki kweli.
We.
Usiulize. Nitamwambia kutengeneza kupike. Utakuja kuniambia.
Kwa hiyo pale biashara yangu watu watakuwa wanajaa fulu tu.
Usiulize. Hiyo imeisha.
Kwa hiyo lini nitapata nafasi?
Wewe tu, maana mimi muda wote niko free.
Ah, basi mimi kesho nina kikao. Naona Jumamosi tufanye.
Jumamosi.
Jumamosi asubuhi mimi nitakuja hapa.
Hamna shida. Wewe tu.
Tikiti kudondoka, kudondokea. Chapati. Chapati. Hani. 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 Naona. Naona. Huyo uliomleta ana shida.
Tawile mganga.
Ana shida.
Ndiyo mganga, tusaidie.
Namuona hapa, namuona hapa. Mwana Malunde, mwana Malunde ananionyesha, namuona. Naona. Huyo uliomleta ana shida huyo.
Tawile mganga, tusaidie.
Namuona mwana Malunde ananionyesha hapa.
Tawile.
Na anaonekana hapo alipo kavaa chupi. Uongo kweli?
Kweli mganga. Nimekwambia. Kaniki.
Na inaonekana mlivyokuja hapa mlitumia chombo cha usafiri kuja hapa. Uongo kweli? Uongo kweli?
Tawile, tawile baba.
Naona.
Sauti mbona kama naijua?
We nawe. Unaona mjulia wapi? Ndio kwanza nimekuleta leo.
Hamna shoga yangu, hii sauti sio ngeni. Haina shida.
Hegeje, hegeje, hegeje. Sasa nataka ni
Ameshaondoka?
Umeondoka?
Amefika mbali?
Ameshafika mbali.
Ah. See. Huyu kwa nini analeta watu wa design hii? Sasa kwa nini kamleta huyu? Kwa nini kamleta?
Ah. Wengine
no, shaharibika.
Hivi Kasongo, unajitambua kweli wewe? Hivi mambo gani unataka kunitia aibu? Wewe tangu lini umekuwa mganga? Eh? Hiyo kazi umeanza lini wewe?
Unajua mke wangu, ngoja tu mimi nikueleze ukweli.
Ukweli gani?
Yaani ni kweli mimi sio mganga. Unaona? Na yale yalikuwa magumashi tu. Watu wanakuja pale na wadanganya danganya, wanatoa hela, wanatoa kuku, unaona? Yaani mimi sio mganga, ni mpigaji, yani ule ni utapeli tu, unaona? Lakini mke wangu usichokijua ni kwamba mimi nilikuwa nafanya yale yote kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu mimi?
Unaona? Hebu kumbuka, mara ngapi mimi nilikuwa narudi na kuku hapa nyumbani. Unaona? Unadhani wale kuku walikuwa wanatoka wapi?
He?
Wale kuku walikuwa wanatoka pale. Yaani wateja wakija pale nawaambia lete jogoo mwekundu, lete jogoo mweupe, lete sijui kuku aina gani. Unaona bwana? Wanaamini wanaleta kuku, wakileta kuku na mimi nawaleta hapa nyumbani, mke wangu unakunywa supu na enjoy. Si wewe mwenyewe uliniambia hapa kwamba ulikuwa unakula kuku mpaka umekinai, sasa hutaki tena kuku unataka samaki, unakumbuka?
Nakumbuka. Kwa hiyo mume wangu ndio imefika hatua hiyo.
Ni kweli mimi nilikuwa nafanya, yani yote nilikuwa nayafanya kwa ajili yako wewe mke wangu, uenjoy, ufurahi, ule vizuri, uenjoy supu za kuku. Nilikuwa nafanya kwa ajili yako.
Kwa hiyo yote yale ni kwa ajili yangu mimi.
Ndio. Na ndio maana mara mwisho nikamwambia nitakuja na jogoo jeupe kwa sababu kuna mteja kaja pale nikamwambia alete jogoo kubwa kubwa jeupe. Kwa ajili yako.
Mume wangu wewe kiboko. Sawa, lakini nimekuelewa mume wangu.
Nilikuwa nafanya vile mimi kwa ajili yako mke wangu.
Basi mume wangu. Basi. Nisamee mimi, najua sijakuelewa vizuri. Yaani niliona aibu, afu nimeenda na shoga yangu. Bahati nzuri yule hakujui wewe vizuri.
Na alikuwa hajui kama wewe ni mke wangu.
Lakini mimi na ushauri. Yaani kwanza ile kazi achana nayo. Alafu siku nyingine, yani ukitaka kufanya kitu kweli kwa ajili yangu mimi hapa, lakini ni shauri tushauriane kwa sababu ile kazi ni hatari, alafu pia ni utapeli ule. Hivi unafikiri watu wakijua kama wewe sio mganga inakuwaje? Uone kama ni aibu sisi tunavyojulikana hapa mtaani. Kwa hiyo tunaonekana sisi wezi. Maana hiyo wezi ujue tunakula vitu vya haramu. Ya nini yote mume wangu? Mimi naelewa unanipambania, lakini usifike huko. Nakuomba sana kipenzi changu. Umesikia?
Kwa hiyo unanishauri niache yani?
Ile kazi acha, alafu fikiria kazi nyingine ya kufanya. Alafu mimi kwenda kule na shoga yangu ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Mambo yangu ya biashara hayaendi vizuri.
Nakumbuka uliniambia kipindi kile.
Ndo nikamwambia, akaniambia kuna mganga anaitwa Kaniki sijui nani huko. Kumbe ndo yeye mume wangu. Kwa Kwa hiyo sasa mimi naomba unisamee sana. Kwa sababu yani nilikuwa na jazba, hasira, yani umenitia aibu alafu yule shoga yangu. Bahati nzuri tu sijawahi hata siku moja kumwambia kwamba mimi mume wangu anaitwa Kasongo au ni wewe.
Ah, kwa hiyo mpaka sasa hivi hajui kama mimi ni mumeo?
Hajui bisi niliondoka kwa hasira pale.
Na hujamwambia?
Wala sijaonana naye tena, mimi nilimwacha pale pale.
Ah. Basi sawa, haina shida, haina shida mke wangu, mimi nimekuelewa. Yaani mimi kwanza leo naacha na kuahidi.
Sawa mume wangu. Nisha pika. Chakula kipo mezani. Kwa hiyo ni wewe tu. Unataka kwanza ule chakula cha mezani au chakula cha chumbani?
Ah, usiseme hivyo bwana mke wangu, mimi naona aibu.
Na maji nishakuandalia kuoga pale mume wangu. Umesikia?
Ah, mwanamke na maji ya kuoga?
Nishakuandalia.
Ah.
Unataka nikakuogeshe. Leo mimi ndo nakukanda.
Ah.
Sasa utachagua baada ya kuoga ule cha mezani kwanza au tuanze cha chumbani?
Ah. Yaani unaniuliza kwamba nile chakula cha mezani au nile kile chakula cha chumbani? Ah. Ah, mimi naona aibu bwana.
Unaona aibu nini bwana mume wangu?
Mke wangu anasema
Jamani.